Ndio baada ya hapo nikaendelea kutimiza masharti ambayo niliopewa. Masharti ambayo niliokuwa nimepewa kama kawaida, kama endelea. Ila sana kumbuka siku ya mwisho ambayo niliendaga chooni. Baada ya kufika chooni pale nimekuta ni tundu la choo limejaa mavi. Sasa kwa nilivyokuta tundu la choo limejaa mavi, kwa hiyo ikabidi kwamba nichungulie hivyo hivyo kama nilivyoambiwa.
Yaani uinamishe kichwa hapo.
Ndio kikweli mimi nikainamisha kichwa, nikaongea kwa mababu nisaidieni, mababu nisaidieni.
Yaani ikiwa vile vile hicho kinyesi kinakugusa usoni.
Ndio na kinyesi vile vile kweli kilinigusa
Na wewe umegusisha hivyo hivyo bila kujali.
hivyo hivyo bila kutoa ama bila kufuta, kwa sababu ndo nilivyoambiwa nikifika tu naweka, sijaambiwa kwamba nifute ama nifanyeje. Na tena pale kulikuwepo kuna mkojo, harufu ambayo ilikuwepo ni mbaya. Sasa nikamwambia najiuliza,
Na licha ya kuwepo kwa kinyesi hapo na bado ukawa unaongea mbele hicho kinyesi na huku kikiwa kimekukaa usoni.
ndio kilikuwepo kimenikaa usoni kabisa. Ndio nikaa nimeongea pale. Baada ya kutoka pale nikaa nimekuta ni uso umejaa mavi.
Yote hiyo ni utafutaji.
Hiyo yote tu ni utafutaji. Nikaa nimesema hapa hivi kweli shughuli ipo. Baada hapo nikaa nimetoka nje, nikaa nimechukua maji ile kimya kimya kiwiziwizi tu ili ndugu zangu wale wasijue ama wasione. Nikaa nimeenda kunawa usoni. Baada ya kumaliza kunawa pale usoni, nikaa nimefanyaje, jioni muda ukawa umetimia, nikaa nimeenda zangu ziwani. Baada ya kufika kule ziwani, nikaa nimekumbana na ule kapteni wangu, tukawa tumepanda bichi. Baada hapo asubuhi yake tukawa tumeshuka. Nikaa nimeteka tena pale, afu nikaa nimeenda wapi? Chooni kama kawaida yangu. Nikaenda tena nikaweka kichwa katika tundu la choo. Nikaa nimeongea maneno yangu, nikaa nimeongea maneno yangu, nikaa nimemaliza. Nyumbani pale nikaa nimekuta wale dogo zangu na tunatania tania pale kuhusu swala la pesa, swala la utajiri. Mara wenyewe wananiambia kwamba hamna kitu, hizo ndoto za kimaskini sijui nini na nini. Hapo najiami kabisa kwamba asilimia kama zote kwamba mimi muda wote ni lazima niwe tajiri na niwe na pesa. Katika kutania tania tania pale na wadogo zangu, kama imefika tena muda wa kupanda kwenye maji, mimi nikaa nimeondoka. Nikaa nimeenda ndani ya maji, afu tena nikaa nimekuja asubuhi. Nikaa nimeingia tena chooni, uso wangu tena nikaweka katika tundu la choo. Nikaa nimeongea tena kawaida yangu, mababu nisaidieni, mababu nisaidieni, mababu nisaidieni mara tatu. Alafu nikaa nimetoka. Baada ya kutoka pale vile, kuna kitu ambacho nimeona ni kwamba ni cha utofauti, kwamba mbona kawaida nikijaga nasikiaga kitu kama hichi, alafu hizi siku mbili naona kwamba kitu fulani sisikie. Nikapiga tu mahesabu moja kwa moja, ama ndo tayari nimeshakubaliwa maombi yangu, mambo yameshaenda vizuri, ama ndo pesa zangu zimeshatoka. Nikaa nimesema hapo kumbe hamna tatizo. Mimi mwenyewe nikaanza ile kufurahi tu moyoni, hapa vitayari hela zangu zimeshatoka.
Namba unaipigia.
Kwa hiyo baada hapo nikaa nimetoka, nikaa nimeingia ndani. Baada ya kuingia ndani mle, nikaa nimeenda hadi kwenye begi, nikaa nimefungua ile herizi ambayo niliopewa sijaikuta. Sasa nikabaki najiuliza sasa kwamba hii herizi imeenda wapi? Ni nani kafungua? Nikakaa kwanza nikaumiza kichwa ghafla, nikaa na mawazo tu mengi sana. Hata nikabaki najiuliza bana, kwani tatizo ni nini? Na nani aliyojua kwamba katika ile begi mimi nimeweka kitu fulani? Basi baada ya hapo nikaa nimekaa zangu, tukawa tumelala. Siku hiyo sikuenda tena bichi asubuhi. Nikaa nimeamka pale nikafanya zile shughuli za pale nyumbani, nikamaliza ile mchana mchana, nikaa nimeondoka hadi kwa mzee kule kwa mganga. Nikaa nimemwambia kwamba mganga bani, mimi kuna siku nilienda siku ya kwanza, baada ya kufanya hivyo sauti sijasikia, yani nikaona tofauti. Siku ya pili tena nikaenda nikakuta tena kuna tofauti. Basi ule mganga kauli alioniambia kwamba kitu ambacho ulichokifanya ni kitu ambacho ni cha kijinga na wewe hauna akili. Laiti kwamba ungekuwa na akili Ungezingatia vigezo na masharti kama nilivyokuambia. Sasa mimi nikamwambia mbona mimi nilizingatia kila siku, nilikuwa naingia chooni naweka kabisa yani uso wangu kwenye tundu la choo, harufu yote mimi navumilia. Na mavi sometime hadi usoni, ila mimi natoka nje na nao, kwani tatizo ni nini? Akama niambia tayari nimeshakosea masharti. Sasa nikamuuliza kwamba nimekosea kiaje masharti? Akama niambia mimi nilikuwa nakwambia kila siku saa 12 ndio inabidi uende chooni kuweka uso wako katika tundu la choo, alafu unaongea kila saa 12. Sasa wewe ulichokosea ulikuwa unaenda saa 2 ama saa 3. Ndio maana siku ile ulivyokwenda ukawa umeongea ukaona vitu ni tofauti, mara pili ukawa umeenda ukawa umeongea ukawa umekuta vitu tofauti. Na ile rizi wale wazee walichukua wakaona kwamba wewe hiyo kazi hautoiweza na umeshashindwa.
Na ni kweli ulikuwa ukaenda hii mida tofauti na ambavyo uliambiwa,
Kweli mimi nilikuwa naenda, nilienda kikweli muda tofauti. Mimi nikajua labda kwa sababu alivyoniambia asubuhi, kwa sababu aliniambia asubuhi saa 12. Sasa kwa hiyo baada ya mimi kwenda bichi kutoka kule ziwani katika mambo yangu ya kivuvi, kuna siku ya kwanza nilienda ilikuwa saa 2, siku nyingine ilikuwa saa 3.
au ulichelewa kutoka ile?
Nilichelewa, nikajua hata kama nikienda saa 2 ama saa 3, nikajumlisha tu kwamba bana ni asubuhi tu hiyo hiyo, kwa hiyo hamna kinachoharibika. Kumbe ilikuwa ni saa 12, isizidi saa 12. Baada hapo mimi nikawa nimemwomba yule mzee msamaha kwamba nisamee, aongee na mababu nini, ila hiyo ikawa ngumu sana. Akama niambia hapo mababu hawezi akakubali, hadi wamechukua kitu chao hawezi akakubali, yani umeshafeli na tena umekosea sana nini. Ule mganga kaongea mambo mengi sana, yani ni mtu ambaye hufai, yani umeshamaliza vipengele vyote, ni kitu tu cha mwisho ndio kimekukatisha tamaa, sijui nini na nini, unakuja kufeli kisa kitu kidogo. Sasa nikaona mganga kaongea mengi sana, hadi mganga nikampigia magoti, basi nimalizie siku mbili zilizobaki ama nianze tena mwanzo. Mganga kama amekataa hapa hivyo haitawezekana. Kwa hiyo kufanya wewe nenda tu ukatafute maisha mengine. Kweli mimi nikaa nimetoka pale, nikaa nimeenda hadi nyumbani. Nilipofika kwanza pale nikawa mpole, wadogo zangu wakaniona nipo tofauti, wakaanza kuniuliza kwani kaka kuna nini? Nikaa nimwambia hamna tatizo, mimi nipo tu vizuri. Wakawa wameniambia hamna shida. Mara hapo nikaa nimekaa sana naumiza kichwa kwamba hapa hivi nafanyeje na nimeshaharibu. Na nilivyokuwa nawatambia wadogo zangu kwamba mimi muda si mrefu nitakuwa tajiri, nitamiliki pesa, nitakuwa bosi, kila mtu nitamnunulia gari nini, nawatambia vile. Sasa hapa hivi nakuwepoaje sasa na nitafanyeje? Nikakaa nikaona kwamba bado mambo kwangu ni magumu tu. Nikaa nimesema kwamba hapa hivi nitafanyeje. Baada ya hapo sasa kilichofuata nikaa nimeamua zangu tu kwenda kule ziwani katika swala langu la uvuvi. Ila na bado tu naendelea na kazi zangu za uvuvi, bado hata hivyo naona kwamba bado maisha yanakuwa ni magumu. Sielewi kwamba mimi nafanyeje. Nikarudi hizi kazi za mtaani, yani hizi kazi za mtaani ndio kabisa usiongee. Kila ninachokifanya naona kwamba mambo kwangu yanakuwa ni magumu. Nikifanya kitu kama hichi bado tunafeli, nikienda huku naona bana feli, nikienda hata baki najiuliza kwamba ni nuksi gani ama ni mkosi gani hii ambayo ilionikuta. Sasa mwisho wa siku baada ya kukaa kama ndani ya siku mbili siku tatu, nikaa nimesikia kwamba yule mpenzi wangu mimi ambaye niliyomsomesha ambaye anaitwa kwa jina la Mariam kwamba kafanyeje, kaolewa. Sasa baada ya kusikia hivyo
Na yule yule jamaa ambaye alisababisha, ameolewa na yule yule jamaa
na kaolewa na ule jamaa yule mwenye pesa, msomi mwenzie.
mwenye pesa, msomi mwenzie.
Nikaa nimepata hiyo taarifa kwamba anaolewa. Sasa nilivyosikia hapo ndo kwamba roho ikawa imeniuma sana. Hadi nikaa nimepiga kwanza mahesabu kwamba hela nitapateje, kazi ya kivuvi yenyewe imekuwa ni ngumu, yani mambo yaeleweki. Nikija tena huku hivi kazi za mitaani ndo kabisa hazieleweki kabisa. Kila kazi ninayoifanya naona kwamba kazi ambayo hainifai. Nikaa nimekaa nimeumiza kichwa sasa kwamba hapa vinafanyaje na hela napata wapi? Ila mimi sijakata tamaa. Kitu ambacho nilichokifanya tu nikabadili sasa aina ya uvuvi, niangalie kwamba itakuwepoaje. Nikaa nimeenda kuvua kachinga.
Maana kuna uvuvi mwingine waga unaitwaga kachinga.
Ni aina ya uvuvi.
Ni aina ya uvuvi.
Nikajua ni sehemu panaitwa Kachinga.
Amna, ni aina ya uvuvi ambao unaitwa uvuvi wa kachinga, ule wa kuvua migebuka kupitia zile ndoano zile. Nikabadili hiyo, nimeenda kuvua, nipo na jamaa wangu tunapanda ndani ya maji, tunaenda tunasoza hadi maji marefu kule.
Migebuka ni samaki maarufu sana Kigoma,
Migebuka ni samaki ambaye ni maarufu sana kwa Kigoma, hata nje ya Kigoma, na wanapendwa sana.
kwa Kigoma, na wanapendwa sana.
Baada ya kwenda kuvua, tunavua siku ya kwanza tulienda, nikapata samaki wa kawaida, nikaja nikauza, na wengine nikapeleka nyumbani hivyo hivyo. Angalau kweli Mwenyezi Mungu alinisaidia. Nika nimepata hela 100, 200, 300 hivi sijakosa. Sasa hapo ndo nikaa nimekaa sana plani kwamba hapa hivi nifanye kitu gani ama nifanyeje. Baada hapo tena kumbukumbu tena ikanijia kwamba inabidi sasa, kwa sababu mganga mimi ameshanikataa. Na nilivyosikia kwamba bana ule mpenzi wangu mimi kaolewa na mtu mwenye pesa, hapo roho ikawa imeniuma tena, ikawa ni moja wapo tena kufanyeje wa kujiongeza sasa kwamba nifanyeje. Baada hapo sasa ndio nikaa nimesafiri, nikaa nimeenda wapi? Nikaa nimeenda Kigoma
Okay.
kwa niaba ya kwenda kutafuta pesa tena kwa mganga mwingine. Ila baada ya kufika pale Kigoma,
Mm.
kuna sehemu ambako nilipofikia.
Mm.
Hiyo sehemu ambako nilipofikia pale, nikaa nimekaa kama siku mbili siku tatu, ila nikafika kwamba masuala ya kupeleleza, nikaa nimeambiwa kwamba bana, ili wapate waganga ambao ni wazuri inabidi uingie vijiji vya ndani ndani. Kweli mimi nikaa nimetoka tu pale moja kwa moja, nikaa nimeenda tu ile kutafuta vile vijiji ambavyo ni vya ndani ndani vile. Nikafika pale nikaenda kijiji kimoja ambacho kinaitwa Kidawe katika mkoa wa Kigoma pale Kidawe. Nikaa nimempata mzee fulani hivi ambaye naye ni mtaalamu, ni mzuri tu, na anafanya kazi vizuri. Nikaa nimefika pale, nikaa nimemfuata pale, nikamwambia bwana mzee, mimi nahitaji pesa, unielekeze njia ambazo ni za hela, ila ambao sio kutoa kafara ama ambao sio kuua. Kwa hiyo mimi nahitaji ndagu.
Ndagu ndo nini?
Yaani ndagu ni design ambayo ni ya pesa ambayo unaweza ukazipata bila kutoa kafara ama bila kuua. Ila pesa zake zinakuwa tu ni zile za kawaida, sio kama zile za utoaji wa kafara. Za utoaji wa kafara zinakuwa ni nyingi sana, ila hapo zinakuwa tu ni zile za kawaida kama milioni 100 ama 60, 80, yani zinakuwa tu ni za kawaida.
Ndio.
Sasa baada hapo yule mzee akaniambia ina shida, tutafanya kazi, ila kitu ambacho kinachotakiwa kwamba inabidi uwe na roho ngumu. Mimi nikamwambia mzee, mimi na roho ngumu sana, tena zaidi ya maelezo, kwa sababu mimi na uchungu na pesa. Kwa hiyo masharti yote ambayo utakao niambia wewe, mimi ni lazima nitayafanya. Ule mzee akaniambia basi haina shida, kama ndio hivyo hamna tatizo. Kwa hiyo karibu nyumbani sisi tufanye kazi. Nikamwambia na shida, nimefikia kwa huyo mzee, nikamwambia kwamba hapa hivi inabidi tu mimi nikae tu hapa kwako hadi tutakapoanza kazi na tutakapomaliza kazi. Na yule mzee akaniambia kwamba haina shida, karibu. Sasa baada ya hapo, baada ya kufika ile usiku, nikawapo na yule mzee wangu pale, akamenielekeza kwamba mazingira inabidi ambao tutakokopo tunafanya hapa ni mazingira ambayo cha kwanza tutaenda njia panda, njia panda ile njia. Alafu tutakapofika pale njia panda, kuna dawa ambayo kwanza utakaokoga ukiwa uchi kama ulivyozaliwa, kwa niaba ya kufanyaje, ya kuondoa nuksi, balaa, mikosi katika mwili wako. Nikamwambia mzee hamna tatizo. Baada hapo ilivyofika huo hapo usiku kitu kama saa 2, tukawa tumeandaa dawa pale, tukawa tumeenda njia panda. Nikaa nimekaa pale, nikaa nimeogeshwa dawa, ule mzee kama anaogesha dawa nini. Baada hapo kama ananiambia turudi. Tukawa katika kurudi akawa ananiambia kwamba hivi tunarudi, usiangalie nyuma. Mimi mwenyewe nikaa nimesema hivi ni vitu vya kawaida kwa sababu nishavizoea.
Beti dogo sana.
Tukawa tumeondoka hadi pale nyumbani. Tukawa tumefika pale, mzee akawa baada tena hapo akamenipa dawa nyingine ambayo ni ya kujifukiza.
Akanipa dawa kujifukiza pale, nikaa nimejifukiza, tukawa tumelala pale, tukawa tumeamka asubuhi kama kawaida, ikapigwa tu story pale, tukapiga piga tu story. Mzee akaniambia kwamba hapa inabidi tena uchukue dawa nyingine ambayo ni ya kusafisha nyota, ufanyeje, ukoge. Ukimaliza kukoga, kuna dawa nyingine ambayo nitakayokupa ya kuchanja ili mwili wako ukae vizuri, hata kama utakapokumbana na hivyo vitu ambavyo ninavyokuambia, yani hapo utakuwa upo fresh. Nikamwambia hamna tatizo. Nikaa nimechukua ile dawa ya kwanza, nikaa nimeenda kuoga. Baada ya hapo tukawa tumeingia ndani, mzee akamenipiga chale kila kiungo, chale tatu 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 tatu. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa nipo vizuri, ila kutokana na yale mazingira pale kwa yule mzee na tunavyoishi kidogo, kama moyo kwa umenijia kwamba bora hata huyu kidogo anafanyaje, ana uafadhali, na mimi najua kwamba pa hivi hela nitapata, nikajipa tu ile matumaini, yani hapa siwezi nikafeli, hapa ni lazima tu hela nitafanyaje, nitapata. Kweli tukakaa pale tukawa tumetulia, ikawa imefika ule muda ambao ni wa usiku, nipo na ule mzee. Sasa ule mzee wangu baada ya hapo akaniambia kwamba nifanyeje, niende ziwani. Akanielekeza kwamba nenda ziwani, utakapofika ziwani pale uchukue nini, uchukue mshumaa ambao ni mwekundu miwili, moja huko huko na nyingine uweke huku, alafu usimame katikati, uwe unaelekea upande wa ziwani, alafu uwashe. Ukishawasha kuna dawa ambayo nitakayokupa utamimina. Ukishamimina wewe inabidi ukae tu pale pale usubirie kitakachotokea ndio hicho hicho.
Ndio.
Nikaa nimekaa pale kweli, nikaa nimeenda ziwani na dawa ambazo alikuwa ashanipa, kuna nyingine ambayo alionipa, yani nikaa nimevaa shingoni kama chain fulani, ni dawa nyingine kwama nikaa nimevaa mkono hapa kushoto. Sasa alivyonipa hiyo dawa ambayo nikaa nimevaa mkono wa kushoto, nikaa nimesema kwamba si ndo asilimia nyingi wanatumiaga wacheza mpira, yani unakuwa kama wewe ndo na cheo, yani kama ndo kapteni. Sasa nikaanza kuwaza moyoni, inaonekana kwamba kunapokwenda mimi ndo nakuwepo na cheo nini, mimi ndo mkubwa. Moyo nawaza. Baada hapo nikaa nimefika pale ziwani kweli, nikaa nimewasha hivyo, kuna dawa nikaa nimemimina. Baada kama ya dakika 5 hivi nikaa nimeona kwamba ziwa limefanyaje, limejiachia, ni kama kwa kumetoka mlango kama umeonekana. Sasa baada hapo kuna mtu ambaye akamfanyaje, akametokea. Baada ya huyo mtu kutokea akameniita njoo. Nikaa nimesema ndio nilichoambiwa hichi kweli. Mimi nikaa nimeenda, nikaa nimeingia mle ndani, afu lile ziwa likawa limejifunga. Baada ya kufika mle ndani kweli nikakumbana na watu ambao ni tofauti tofauti, yani nikakumbana yani na vitu vingi sana, yani watoto wadogo wadogo sijui nini, yani nikakumbana na vitu tofauti, yani vingi sana, vitu ambavyo ni vya kutisha sana. Hadi nikabaki najiuliza hawa watu wanazaa, na kama wanazaa mbona kwa sijaona wanawake nao watoto wamewatoa wapi? Nikabaki najiuliza maswali mengi hapa hivi nakuwepoaje? Baada ya hapo kuna sehemu nilipokwenda kuna vitu ambavyo nilipewa. Hivyo vitu ambavyo nilivyopewa kwamba kiukweli kwa mimi sikujua kwamba nilipewa kitu gani. Ile hicho kitu mimi nikaa nimekichukua na kingine nikaa nimeambiwa kwamba nimeze. Baada ya kukichukua kile kitu kweli mimi nikaa nimetoka. Baada ya kutoka nikaa nimejikuta nipo pale mchangani. Na nikaa nimezikuta zile udi vile vile bado tu zimewaka. Ila mimi nikaa nimeziacha, nikaa nimerudi kwa mganga. Nilipofika pale kwa mganga sasa, ule mganga nikaa nimemueleza bana, mimi kuna hichi na hichi nilichokumbana nacho na kitu ambacho nilichopewa ni hiki. Ule mganga kama ananiambia basi haina shida, kama kichukua hicho kitu akamekiweka, ila mimi sikujua kwamba nilichopewa ni kitu gani na nilichomeza mimi ni kitu gani. Sasa ule mganga nikaa nimemwambia kwamba kule mimi nimeenda nimekuta watoto wadogo sijui na nini. Akaniambia kwamba wale watoto wadogo ni watoto ambao wale ambao wameshatolewa kafara, na wale ambao wanaokufa vile vifo vya ghafla, unakuta kwamba labda kama ni mzazi wake ama ni ndugu yake ambaye ameshajiunga katika hichi chama. Sasa pale anapokuwa anaambiwa kwamba yaani akiambiwa kwamba masharti fulani, akiona kwamba amekosea, kwa hiyo inabidi kwamba yani msamaha wake, inabidi kwamba fanyeje, atoe kafara. Ndio unakuta zile mimba ambazo zilizoharibika, kwa hiyo zinakuwa zijaharibika, wale watoto wanachukuliwa wanaenda kupelekwa kule, ama ule mtoto unakuta kifo tu cha ghafla kafa, wale inakuwa kwamba sio kwamba ni kifo ambacho Mwenyezi Mungu alichokipanga kwamba mtoto afe, hamna. Kwa hiyo hapo imeshafanyaje, Imeshapitia mkono wa mtu. Kwa hiyo wale watoto wakishakufa wale ndio wanapelekwa kule na kwa kama kafara. Na kule vile wale watoto wakishafika kule uwaga wanafanyaga nini vile, ule ubongo wao ule ndio waga unaliwa. Kuna siku ambayo ni siku maalum ambayo kwamba wakikusanyika kule ambako walipokuwepo ndio wanafanya kama sherehe vile, yani ule ubongo wale watoto ndio unakuwa vile, inakuwa kwamba ni chakula watu wanakula wanaenjoy na damu zao. Baada hapo nikaa nimekaa, nikaa nimetuliza kwanza kichwa, nikaa nimefikiria, da kweli kama maisha ni siri kabisa, mimi ndio nitakuwa na siri kubwa. Sasa baada hapo kweli tukawa tumekaa na huyo mganga. Baada ya kunitengenezea hivyo, akawa ameniambia kwa sababu ilikuwa ni usiku, akawa ameniambia hapa hivi kesho inabidi tutakapoamka tutaenda kwamba hapa, akawa ameniambia tutaenda shamba, kuna dawa nyingine ambayo inatakiwa mimi nifanyeje, niende nikachukue. Kwa hiyo tukawa tumeenda huyo mganga, tukawa tumefika shamba kule, kuna dawa fulani kama nielekeza, ni dawa hivi, ni dawa hivi, nikaa nimechukua chukua, bado tukawa tumechimba chimba mimi na yule mganga tukawa tumerudi. Baada ya kufika pale tukawa tumetumia tu chakula cha mchana vizuri, tukawa tumetulia. Mganga kama ananiambia kama nifanyeje, nimsubirie, kuna mambo yake, kuna sehemu ambako anaenda kufanya mambo yake. Ule mganga kama ameenda, bahati nzuri kama amekuja jioni, katoka katika harakati zake anazozijua yeye. Tukawa tumepiga piga pale story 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 story, katika kupiga piga pale story, mganga sasa ndo akaniambia kwamba inabidi saa usiku wa leo ndio inabidi tufanye kazi ambayo itakayo kuwepo, yani ni kazi rasmi ambayo sasa tunaingia sasa kwenye mfumo wenyewe ambao ni wa pesa. Ila kitu ambacho ninachokusii, hata mimi mwenyewe nakutegemea na nakusii uwe na roho ngumu, usikae kizembezembe na wala usiogope, usitishike na kitu chochote kile. Kwa hiyo inabidi ufanyeje, uwe na roho ngumu. Sasa nikabaki najiuliza kwamba roho ngumu, kwamba mimi nitakumbana na kitu gani ama ni kitu gani ambacho kitakachotokea hadi naanza kuambiwa nayo na roho ngumu. Na ila kweli mimi nikaa nimevumilia tu pale, nikamwambia mzee haina shida, na mimi mwenyewe nikaa nimempa moyo mzee haina shida. Hivyo ni vitu vya kawaida na hivyo ni vitu ambavyo mimi naviweza na vipo sawa. Akaniambia hamna tatizo.